PMTV, what's up everybody? It's your girl Vanilla Dama, Vanilla mwenye drama zake, si unanielewa? Alright, leo nikiwa na stories za Mamtoni, Lil Wayne, Lil Tunechi, if you know what I mean. Yeye ndo the best rapper of all time. List ilitoka kwamba inaenda hivi kuanzia ya kwanza mpaka ya saba. Wa kwanza akiwa ni rapper Jay-Z, Jigga mwenyewe. Wa pili akiwa ni Kendrick Lamar, Grammy Award winner mpaka wa mwaka huu 2023. Watatu akiwa ni Nas, our G kabisa, if you know what I mean. Wa nne akiwa ni Tupac, rest in peace, lakini mpaka sasa hivi anaendelea kushikilia namba ya nne. Ya tano akiwa ni our boy Eminem, mbadi mwenyewe. Ya sita akiwa ni Biggie, B.I.G, alafu ya saba ikawa ni Lil Wayne. Katika interview yake Lil Wayne akaulizwa, unaonaje, do you think it's fair kuwa namba saba? Lil Wayne akasema no, hata hawa waliokuwa hapo juu ukiwauliza, I think wata agree kwamba yeye ndo alitakiwa awe namba moja. With all due respect, anahisi Lil Wayne ni uko bora kuliko Jay-Z ambaye yeye ndo ameshikilia namba moja kwenye all rappers wa greatest of all time. Wale ambao wametangulia mbele za haki amesema RIP na ni sawa, lakini wale ambao wako hai anajua kabisa kwamba yeye amewazidi. What do you think about this? Lil Wayne katika watu ambao amesaidia watu wengi sana kwenye mziki ikiwemo Nicki Minaj ambaye jamani finally ameweza kutambulisha record label yake. Nicki Minaj record label yake ya kwanza ni Young Money Cash Money Republic chini ya Protege ya Lil Wayne. Kwa hiyo Nicki Minaj na mafanikio yake yote yanatokana na Lil Wayne. So hii imekaaje hii? So ubora wake ni kutokana na kazi alizozifanya pamoja na kizazi alichokizalisha nyuma yake ambao pia ikiwa ni Nicki Minaj. New Carter 6 inakuwa inakuja pamoja na tour yake. So mashabiki wa Lil Wayne na watu wanaopenda hip hop wanasubiria sana kwa hamu. Niambie wewe list yako ya the best greatest rappers wa all time imekaaje? Nikisema all time namaanisha kuanzia kizazi cha zamani mpaka sasa hivi, yani kwamba kuanzia babako mpaka sasa hivi wewe na watoto wako wanaweza kumsikiliza na kumkubali kinoma sana. Nipe list yako ya hip hop artist ambao unadhani ni wakali zaidi kuanzia wa kwanza mpaka wa saba. Vipi, unahisi Lil Wayne ni sawa kuwa wa saba? Nakupa hii list again. Wa kwanza akiwa Jay-Z, wa pili Kendrick Lamar, wa tatu ni Nas, wa nne ni Tupac, wa tano ni Eminem, wa sita ni B.I.G Biggie na wa saba ni Lil Wayne Tunechi. Uhuhu. Lil Wayne anasema no, yeye hapana, yeye ni wa kwanza tena mjiheshimu sana. Alright, congratulations kwa Nicki Minaj, ametangaza officially kuwa na record label yake ambayo tunatamani kujua atawasainisha wasanii gani na yeye ataendeleza kizazi kama Lil Wayne ama itakuwaje? But Young Money Cash Money, this how we do it guys. Signing out PMTV Entertainment News. Hivi ndo tulivyo bobu, endelea kutufuatilia kwa sababu ndo tulivyo. Vanilla Dama signing out. Kapush.